Ya Agano la Kale na Agano Jipya? Huyu anaitwa David Paul.
Asante sana. Nini tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya?
Na Agano Jipya?
Ya kwanza, tunapojifunza Biblia utakutana na sehemu kuu mbili ambazo sehemu hizo ni Agano la Kale na Agano Jipya, vikikusanywa pamoja na kuwa kitabu kizima ambacho sasa hichi kitabu ndio tunaita Biblia, ambayo imeundwa na vitabu vingi tofauti tofauti na inajumuisha safu nyingi za mitindo ya kifasihi kama vile hadithi fupi fupi, historia tuseme, lakini kuna nyaraka ambazo wakati mwingine wanaita barua, kuna ushairi, lakini pia na masimulizi ya kihistoria.
Ndiyo.
Kwa mbali na kutumika kama maandishi ya msingi ya kidini kwa Wakristo, Biblia pia imekuwa nyenzo muhimu kwa wasomi wanaotaka kupata ufahamu wa historia na lugha za wakati huo ilipoandikwa. Kwa ili kuelewa vema sasa sehemu hizi mbili tofauti za Biblia, huwa tunaweka baadhi ya tofauti kuu kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, haijalishi jinsi unavyoyafikia, kwa sababu Agano la Kale na Agano Jipya hutoa hekima ya kina ya kiroho na kuturuhusu kuona njia ambazo watu na tamaduni zao au tamaduni zile za zamani zilielewa uhusiano wao na Mungu. Na leo Biblia ni mojawapo ya vitabu vinavyouzwa sana sana ulimwenguni na imetafsiriwa katika lugha zaidi ya lugha 700. Kwa kabla hatujaenda kuangalia hizi tofauti sana kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, nataka nitoe ufafanuzi kidogo hapa kwanza kuhusiana na Agano la Kale. Agano la Kale ni sehemu ya kwanza ya Biblia na inaandika kila kitu tangu kuumbwa kwa maisha hadi kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na Agano la Kale sasa, okay, hapa sasa alichouliza nitaongelea kuhusiana na Biblia hii yenye vitabu 66 ambayo inajulikana kama ni Biblia ya Kiprotestant kwa sababu matoleo ya Biblia yako mengi. Sasa wacha tuende na hili la vitabu 66 ambalo lenyewe ni King James Version au toleo la King James. Kwa hiyo ndicho hicho. Sasa kwenye hili toleo Agano la Kale lina vitabu 39 tofauti vilivyoandika historia ya kale ya Israeli na kutumika kama mafundisho ya maadili na msingi wa imani ya Kikristo na Kiyahudi. Lakini Biblia ya Kiebrania ambayo kwa njia nyingi ndiyo msingi wa Agano la Kale, yenyewe imegawanyika katika sehemu tatu tofauti tofauti, ambayo sasa kwa Kiebrania sehemu ya kwanza inaitwa Neviim kwa Kiebrania, sehemu ya pili inaitwa Ketuvim, na sehemu ya kwanza ya Kiebrania yenyewe ina vitabu vitano ambavyo vitabu hivi vitano ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati, ambavyo hivi ndo vinajulikana kama vitabu vya sheria tuseme au Torati. Na sehemu hii ya Agano la Kale inajulikana kama Torati au Pentateuch kwa Kigiriki, ambayo inamaanisha sheria au maagizo katika Kiebrania. Lakini maana inayokusudiwa ya sheria katika muktadha huu wa kale wa Kiebrania inatofautiana na baadhi ya ufafanuzi wetu huu wa kisasa, hasasa kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu sheria katika maana ya kisasa inarejelea seti ya sheria ambazo kundi la watu hukubali kuzifuata. Yaani ukisema sheria kwa maana ya kisasa, lakini sheria kama inavyoonyeshwa katika Agano la Kale inaonyesha jinsi watu wa Mungu walivyokusudiwa kuishi. Ndio maana kwa maana ukisema vitabu vya sheria kwa leo hii mtu atakuonyesha kuwa sheria inatungiwa wapi? Bungeni, na watu wamekubaliana tutaishi kwa sheria hii. Lakini kwa sheria hii kwa nini sasa inajulikana kama Pentateuch kwa Kigiriki?
Ndiyo.
Maana yake ni vile ambavyo Mungu amewawekea watu au walivyokusudiwa kuishi. Kwa hiyo ikiundwa na masimulizi ya simulizi pamoja na miongozo iliyorasimishwa ya kuishi, Torati inawasilisha mpango wa Mungu kwa ajili ya wanadamu na uaminifu wake usiokoma kwa watu wake. Kwa sababu Mwanzo, kitabu cha kwanza kabisa cha Agano la Kale, hasa kinaandika uumbaji na uhai na kina hadithi nyingi za siku za mwanzo za ulimwengu ule wa kale. Kwa kimsingi, Mwanzo inasimulia hadithi ya kuanzishwa kwa watu wa Israeli, uhusiano wao wa kipekee na Mungu. Lakini sehemu inayofuata ya Agano la Kale inajulikana kama Neviim. Neviim ni neno la Kiebrania Ambalo kwa Kiswahili ni manabii, ndio Neviim, yani inajulikana hivyo, lakini kwa Kiswahili manabii kwa Kiswahili.
Mm-hmm.
Sasa sehemu hii ya Biblia ya Kiebrania ina vitabu nane tofauti tofauti na vimegawanywa katika sehemu mbili. Ya kwanza inajulikana kuwa manabii wa zamani, ambayo ina vitabu sasa kama vile Yoshua, Waamuzi, Samueli na Wafalme, na sehemu ya pili inajulikana kama manabii wa mwisho.
Mm.
Yani, hii tunaongelea Agano la Kale kwa sababu hii ni Agano la Kale ambayo ina vitabu vya au manabii sasa wanaojulikana manabii wa mwisho kwenye Agano la Kale.
Mm. Ndiyo.
Ina vitabu vya Isaya, Yeremia, Ezekiel na vile vile manabii 12 wadogo wadogo, kwa sababu kulikuwa na manabii wakuu alafu kuna manabii wadogo ambao manabii wakuu ndio ungekuta wakina Joshua, I mean sorry, au ungekuta wakina Elia, kuna Elisha, kuna Isaya, kuna nabii Ezekiel, kuna nabii Yeremia na baadhi ya manabii.
Mm-hmm. Sawa. Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo sasa vitabu vya manabii wa zamani hasa vinajumuisha historia ambayo inayosimuliwa na manabii mbalimbali au wajumbe waliotumwa kwa watu wa Mungu.
Mm-hmm. Mm.
Haviandiki tu matukio ya Israeli ya kale, bali pia vinaelezea umaana wa kudumu wa matukio yanayotukia wakati huu. Maana ukiangalia mfano baadhi ya mambo unaona kama nabii Isaya ametabiri vitu vya miaka 800 mbeleni.
Mm.
Si tumepata wokovu kupitia Yesu Kristo kwa sababu ya unabii ambao nabii Isaya aliutabiri. Kwa ndio vitabu vinaelezea hivyo.
Mm.
Kwa sehemu ya manabii wa mwisho hii ambayo sasa kwa Kiebrania ni Neviim, ina zaidi ya hadithi fupi na masimulizi ya jumbe ambazo Mungu aliwaamuru manabii kushiriki na watu wake.
Mm.
Na jumbe hizi mara nyingi huwasilishwa kwa njia ya mashairi ambayo inaaminika kufanya hivyo kukumbukwa zaidi kwa wengine kupita na kurekodi. Umeona, hadithi hizi na misemo huandika dhamiri za kiroho ya taifa kwa kipindi kirefu cha wakati na hutumika kama ukumbusho kwa watu wa maadili ya kijamii ambayo wameitwa kuishi kwayo. Na sehemu ya mwisho sasa ya Agano la Kale inajulikana kama Ketuvim kwa lugha ya Kiebrania. Hii ina sehemu kuu tatu: vitabu vya kishairi, na miongoni mwa vitabu hivyo ni Zaburi, Mithali, Ayubu, Wimbo Ulio Bora na Mhubiri.
Mm.
Hivi vimetengeneza au vinatengeneza sehemu ya kwanza ikijumuisha tafakari kuhusu ibada, hekima na mateso. Na vitabu vingine kama vile kitabu cha Maombolezo kipo, kitabu cha Esta na Ruthu.
Mm.
Vitabu hivi kila kimoja kinahusishwa kwa karibu na sikukuu maalum ama sikukuu ndani ya imani ya Kiyahudi. Na vitabu hivi vilivyosalia vya Ketuvim vingine ni Daniel, Ezra, Nehemia na Mambo ya Nyakati.
Mm.
Na hivi vitabu vyote vinatoa hadithi ya kihistoria ya Israeli. Kumbuke tuliwahi kuongelea hapa swala moja kuwa Biblia haijapangiliwa kama ambavyo inatakiwa, ile imepangiliwa kutokana na fasihi. Na maana vitabu vya sheria wameamua waviweke sehemu moja, vitabu vya manabii waviweke eneo moja, vitabu vinavyoelezea historia waviweke eneo moja, vitabu vinavyoelezea mashairi au vitabu vya ushairi, maana vimepangwa kutokana na fasihi, waviweke eneo moja.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Kwa sababu kama wangeamua kufuata, unaona kama kitabu cha Ayubu kilitakiwa kiwe sehemu ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, katikati ya sura ya kwanza na sura ya 12, pale ndo palitakiwa kikae kitabu cha Ayubu, kwa sababu Ayubu ni mtu wa zamani sana, ameishi zamani mno, yani ndo alitakiwa akae pale katikati.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Lakini kwa sababu wamepanga kutokana na fasihi, basi wameamua hii Ayubu itaambatana na Wimbo Ulio Bora huko, tutaweka na Zaburi huko, tutaweka na Mhubiri, kwa sababu ni vitabu vya ushairi.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa iko namna hiyo. Kwa hilo ni sehemu ya Agano la Kale.
Mm. Mm-hmm.
Lakini Agano Jipya la Biblia ni sehemu kuu ya pili na ina vitabu 27. Kumbuka nimesema tunaenda na toleo hili la King James Version ambalo ni vitabu 66 ambalo ndo wengi tunalo.
Mm-hmm. Ndiyo.
Hii inashughulikia kipindi cha muda baada ya Agano la Kale na inaaminika kuwa iliandikwa karibu miaka 50 mpaka 100 baada ya Kristo, kwa sababu Agano Jipya halijajumuisha kama vile sehemu ya Biblia ya Kiebrania. Ni sehemu ambayo hii ni sehemu ambayo Yesu anafika sasa, anakuja.
Mm.
Ndio maana Agano Jipya kwa Wayahudi hulikuti, kwa sababu lenyewe aliko Agano Jipya liko huku kwetu, umeona, kwa sababu agano hili jipya ndo limemleta Yesu Kristo, ambaye kwa bahati mbaya sana Wayahudi wanamuona Yesu Kristo kama mtoto wa haramu, ile dini ya Kiyahudi, kwa sababu ili uwe Myahudi halisi na uwe Masihi kwao, sheria mojawapo lazima utokane na nasaba ya Daudi na mtoto wake Sulemani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Yesu Kristo ukichukua nasaba ya Daudi na ya Sulemani ukipima Nasaba yake hukuti yeye sio wanasaba hiyo, yeye amezaliwa kwa uwezo wa Mungu, lakini amepitia kwenye ukoo huo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ndio maana wao hawaamini hivyo. Kwa hiyo sasa hii imegawanywa katika sehemu kuu mbili ambazo ni Injili na nyaraka. Kwa Injili ambayo ni sehemu ya kwanza ya Agano Jipya inasimulia hadithi sasa hii ya Yesu katika vitabu vya Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Na sehemu hii ya Biblia inarejelea kuzaliwa, huduma, kifo na ufufuo kwa Yesu Kristo, na pia mafundisho yake ambayo ni msingi wa imani ya Kikristo. Kwa masimulizi haya manne, kila mmoja anasisitiza na kuangazia sehemu mbalimbali za maisha na utume wa Yesu ili kuwasaidia watu zaidi kuelewa. Mfano, unaona kitabu cha Mathayo kinaonyesha ujauzito wa Yesu Kristo kama muujiza na kinatupa simulizi za maisha na kusudi la Yesu. Na kitabu hiki Mathayo anarejelea Agano la Kale kama njia ya kuonyesha kwamba mafundisho ya Yesu ni sheria au ni sehemu ya sheria ya Mungu na utimilifu wa maneno ya manabii walioyatabiri kule nyuma. Lakini kitabu cha Marko chenyewe kimeundwa kama simulizi la shauku na inaonyesha umuhimu wa nguvu za Yesu Kristo, ikitoa ushuhuda wa miujiza na kazi za Yesu. Wakati kitabu cha Luka kinatuonyesha jinsi kwa njia gani Yesu tunaweza kuungana naye. Na kitabu cha Yohana hatimaye chenyewe kinasisitiza kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na wale wanaomwamini wamekusudiwa kupata uzima wa milele. Kwa sehemu ya pili ya Agano Jipya linaundwa na nyaraka, nyaraka ambazo ni barua tunasema. Unaona kuna nyaraka za Paulo, kuna nyaraka za Petro, kuna nyaraka za Yohana, kuna waraka wa Yuda, alafu hatimaye sasa kufunga na kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo hiyo ndio agano la nini? Agano Jipya.
Jipya.
Kwa hiyo sasa nataka nimalizie hapa sasa tuone tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Ni tofauti gani kati ya Agano la Kale na Agano Jipya? Jibu fupi ni kwamba Agano la Kale linatokea mwanzo na linatuonyesha jinsi ulimwengu ulivyoanza na jinsi dhambi iliingia ulimwenguni, ingawa Agano Jipya linakuja baada ya kuandika jinsi ulimwengu ulivyookolewa kupitia kile Yesu alichofanya kwa watu wake. Na Agano la Kale linalenga hasa historia ya Israeli na sheria ya Mungu, ambapo Yesu ndiye lengo kuu la Agano Jipya. Maana Agano la Kale lilikuwa linamtabiri huyu Masihi anayekuja huku. Kwa kuelewa tofauti kati ya sehemu hizo mbili za Biblia hutusaidia kuelewa zaidi ujumbe unaojaribu kuwasilishwa ambao Mungu anauwasilisha kwetu kwa kuelewa hizi sehemu mbili kwanza, maana sehemu ya Agano la Kale na Agano Jipya. Ndio maana kuna watu wasemaga Biblia ni ngumu. Hapana, Biblia sio ngumu, lakini ukielewa hasa Agano la Kale likoje na Agano Jipya likoje, sio ngumu. Unajua zamani tulikuwa tunakariri na mkienda Sunday school unaambiwa nani anaweza akataja kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, na mtoto anaenda anataja, lakini akikua huyu mtoto naona mwambie taja leo, haelewi, kwa sababu tulikuwa tunakaririshwa. Lakini hapa tunatakiwa tuelewe, yaani ukielewa ndo itakuwa imekusaidia zaidi. Kwa hiyo Biblia imeundwa na sehemu mbili tofauti, lakini zinazounganishwa kwa kina, kwa sababu Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale linaweka msingi kwa kufunua nguvu za Mungu, sheria pamoja na ahadi zake, likielekeza mbele kwa Masihi ajaye kwa muda wa takriban miaka 1000 mbele. Kwa Agano la Kale kama nilivyosema ni kama kivuli cha ili Agano Jipya. Na Agano Jipya lililoandikwa sasa kati ya miaka 50 na mpaka 150 baada ya Kristo, lenyewe linamfunua Yesu kama Masihi aliyeahidiwa ambaye anatimiza ahadi ya unabii ambao unabii huu ulitabiriwa kwenye Agano la Kale, kwa sababu kule na manabii na mambo mbalimbali. Alafu anakuja kuanzisha Agano Jipya la neema. Kwa pamoja maagano yote mawili yanaunda hadithi moja ya umoja wa ukombozi ambayo inaunda imani ya Kikristo, ibada na maisha. Na kuelewa mwendelezo huu hutusaidia kuamini ahadi za Mungu, kujihusisha na maandiko kikamilifu zaidi na kuimarisha imani zetu katika Yesu kama Mwokozi wa kweli. Ndio maana sasa ya Agano la Kale na Agano Jipya. Na kwa njia nyingi Agano la Kale hutumika kama msingi wa Agano Jipya.
Yaani Agano la Kale ndile ndo umekuwa msingi sasa wa ili Agano Jipya. Ingawa Agano la Kale linajumuisha takriban robo tatu ya Biblia, yaliyomo yanaelekeza kwa Masihi ambaye amefunuliwa katika Agano Jipya baada ya ujumbe mpya kabisa. Kwa Agano Jipya linafunua jinsi Yesu alitimiza unabii au utabiri kuhusu Masihi na kutoa mafundisho yake mengi na miujiza pamoja na maandishi ya wafuasi wake wa kwanza. Kwa kutambua mwendelezo kati ya agano kunatukumbusha kwamba ahadi za Mungu ni za kutegemewa, kwamba Yesu ndiye utimilifu wa kweli wa mpango wa Mungu wa wokovu, na hii hutusaidia kuepuka kuiona Biblia kuwa imetenganishwa na inachanganya. Badala yake inaturuhusu kuona tabia na kusudi thabiti la Mungu katika historia. Lakini pia hiyo kuelewa Agano la Kale vizuri na Agano Jipya na tofauti zake pia inatutia moyo kujihusisha kwa kina na Biblia nzima, si tu sehemu zinazoonekana kufahamika au rahisi, no, ila zinaboresha pia ukuaji wetu wa kiroho na kutuwezesha kushiriki Injili kwa uwazi na ujasiri, na hatimaye inaimarisha imani zetu kwa kuitia nguvu katika hadithi kamili ya ukombozi wa Mungu na matumaini yenye kutia moyo na utii katika maisha yetu ya kila siku. Hii ndio tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya.
Sawa sawa.
Yes.
Mwalimu umelinyosha hilo swali vizuri sana.
Nashukuru sana sana.